Wewe niambie unataka nini? Wewe sema chochote. Mimi nitafanya.
Toa mimba.
Sawa. Mimi niko tayari. Yaani hata kesho mimi niko tayari. Nihakikishe tu kwamba hata kama nikitoa ujauzito tutarudiana mimi.
Bana, tamthilia ya Dunia inazidi kuendelea. Bana, huu ndo msimamo wa Manyanya. Tujadili kidogo msimamo wa Manyanya ambao ameweza kuusema. Bana, Manyanya ameweza kusimama na msimamo wake mkali kabisa. Baada ya Manyanya sasa kuweza kama kumuonea huruma mwanadada ambaye anaitwa Vai, mpenzi wake au mke wake ambaye amemweka ndani. Mwanadada Vai bwana, baada ya kugoma kumshikia ujauzito Manyanya, basi ameamua kukigawa bwana. Ameamua kukigawa na kuweza kukichapa. Mwisho wa siku ameweza kupata ujauzito na mwanaume mwingine ambaye sio Manyanya. Sasa leo Vai anajutia mambo ambayo ameyafanya na kulia kweli kweli. Vai anamwombelezea Manyanya, anasema Manyanya, naomba unisamehe Manyanya, na kuomba nipo tayari kufanya kila kitu. Kikubwa tu naomba unisamehe kwa sababu nimejitahidi kufanya bato na wewe. Yani maana ya bato yani kushindana. Nimejitahidi kushindana na wewe, lakini Manyanya nimeona kama napoteza, bado mimi nakupenda. Naomba Manyanya unisamehe sana. Unisamehe Manyanya wangu, nakupenda. Sasa Manyanya alichomjibu mwanadada wa kuitwa Vai au mke wake wa kuitwa Vai, amesema kwamba mimi siwezi nikakusamehe kwa sababu ni ngumu sana kwa mwanaume yoyote yule kuweza kuishi na kiumbe ambacho sio cha kwake. Mwana maneno hayo. Anakwambia ni ngumu sana kuishi na kiumbe ambacho sio cha kwangu. Kwa hiyo sasa utachagua moja au mbili. Kati ya moja au mbili. Moja, je, unanipenda? Mwanadada akasema ndio nakupenda. Akasema basi kama unanipenda unataka nikusamee, utoe huo ujauzito. Anataka utoe hicho kitumbo bwana. Atoe hicho kitumbo, mwisho wa siku ataendelea kuishi naye kama akikubali kutoa hicho kitumbo. Sasa issue imekuwa kwa mwanadada kuitwa Violet, akubali au akatae. Basi mwanadada Violet akabidi akubali bwana, mimi kitumbo nitakitoa tu, kikubwa tu mimi niendelee kuishi na wewe. Sasa watu wamekwenda kujadili kusema kwamba pengine Manyanya amesema hivyo ili mradi tu mwanadada muamini kwamba Manyanya amerudi. Mwisho wa siku Manyanya akabidhiwe zile risiti na hati za nyumba na kila kitu, afu kiwe chini yake. Mwisho wa siku mwanadada akapigwa chini aondoke bila kitu chochote. Sasa hiyo ni mbinu ambayo anaweza akaitumia Manyanya. Sasa tuendelee kusubiria Manyanya ni kweli amerudi au ni tekniki tu ambazo anaweza akazitumia ili mradi tu mwanadada kuitwa Violet aweze kuondoka mikono mitupu kwenye nyumba, kwa sababu hadi sasa wapo kwenye harakati za kugawana mali. Yaani wanauza mashamba, wanagawana, wanaweka pesa benki, mwisho siku wa kugawana basi watagawana kile kiasi cha pesa ambacho kipo. Lakini bado mtiti umekuwa kwa mama, yani mama mkwe. Mama mkwe au mamake Vai bado anamchukia Manyanya kwa kiasi kikubwa sana. Sasa na leo mwanadada wa kuitwa Violet ameomba msamaha kwa Manyanya, penzi limerudi kama mwanzo. Sasa mama mtu ndio haamini kuwaona Manyanya pamoja na Violet wapo kwenye mahaba mazito. Mama mtu haamini. Sasa kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Je, mama mtu ataweza kukubaliana na mtoto wake kumsamehe Manyanya au bado ataendelea kukaza? Kwa sababu nyumbani pa Manyanya amani imerejea. Vipi maoni yako mpenzi mtazamaji? Kwa sababu tunaona kabisa amani imerejea. Je, hii amani inaweza ikawa ya shari baadaye au amani ya milele? Dondosha comment yako katika comment section. Call me back OTKI, OTK Classic Presenter. Bye bye.